Yes, ni aje, ni aje, ni aje, brother from another mother, karibu tena katika YouTube channel yangu naitwa Talent, na kama huja subscribe basi wewe bado hujawa mwanafamilia ile kindakindaki, basi naomba subscribe, bonyeza alama kengele, itakusaidia wewe kupokea masomo haya kila itoleo. Na bila kupoteza muda, basi leo ningependa kujibu lile swali la mtazamaji wangu, anasema kwamba tunaweza kuconnect vipi kati ya kinanda pamoja na FL, yani kinanda cha nje. So atakwenda kukuelekeza namna ambavyo tunaweza tukaconnect. It is very very simple trick. So baada ya kuchomeka kinanda chako utakuja katika option, baada ya hapo utabonyeza MIDI setting. Baada ya MIDI setting zitatokea hizo option nyingi nyingi. So baada ya kubonyeza hicho kinanda chako kitatokea hapa kama ni Yamaha, sijui kama ni audio, sijui nini. Mimi cha kwangu hichi hapa USB MIDI. So utaliona hapa jina lake. Baada ya kuona jina lake utakliki. Ukisha click hapa, itatokea huku chini, utaona hapa kuna studio lake sijui nini, itatokea majina mengi mengi, ila wewe achana nayo, utakwenda katika lile jina la kinanda chako hapa. Umeona hii sehemu hii itakuwa imejizima. Kwa hiyo utakachofanya hii sehemu utakuwa utaiwasha. Ukishaiwasha basi kinanda chako kitakuwa kimesoma na utaweza kukitumia vizuri vizuri. Na kama itatokea baki kinanda chako kitakuwa kimescratch au hakifanyi kazi, unaweza ukachomoa USB ukachomeka tena. Na kama bado kitakuwa hakifanyi kazi, basi baada ya kuchomoa na kuchomeka kijalia, utakuja hapo kwenye refresh list, itakuwa tayari imekaa yenyewe vizuri kabisa bila kugusa popote. Sina ziada, ni Talent, subscribe, like, share au nicheke kupitia namba ambazo huwa nazitaja sana katika masomo yangu yaliyopita. Sina ziada, nikutakia mafanikio mema katika harakati zako za production. Tukutane tena muda na siku nyingine kama leo. Ciao.